Na mimi naitwa Neema Joshua, ni mkurugenzi msaidizi wa huduma za lishe kutoka Wizara ya Afya. Kulikuwa na tukio la kugawa zawadi kwa vijana wabunifu ambao wamekuja na utaalamu wa kiubunifu kabisa katika kuongeza virutubishi kwenye chakula. Na tunavyojua kwamba tatizo la lishe duni au utapiamlo kwa watoto na jamii yetu kwa ujumla ni tatizo kubwa. Hivyo mikakati iko mingi ambayo serikali inafanya ili kutatua changamoto hizo. Na mikakati mmojawapo ni huu mkakati wa kuongeza virutubishi kwenye chakula ili kuhakikisha kwamba watu wote hasa wale wenye uwezo mdogo ambao hawana namna ya kupata vyakula ambavyo vina virutubishi, na nikimaanisha vyakula vyenye virutubishi vya kutosha namaanisha matunda, mboga mboga, lakini pia vyakula vya asili ya wanyama. Jamii nyingi zinakula vyakula hivi ambavyo ni vya wanga au nafaka ambazo kimsingi hazina vile vitamini na madini ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya afya, kwa sababu zinalinda mwili dhidi ya magonjwa, lakini pia zinafanya mwili ufanye kazi zake kwa ufanisi zaidi. Sasa na vinakinga mwili pia uwe na uimara katika kukabiliana na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo swala la chakula ni ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuwapatia watu hivyo virutubishi ambavyo vinahitajika mwilini. Virutubishi vya kujenga mwili, virutubishi vya kulinda mwili, lakini pia virutubishi vya kufanya mwili ufanye kazi zake kwa usahihi zaidi. Yaani mifumo ya mwili hii ili iweze kufanya kazi inahitaji vitamini na madini, lakini pia vyakula vya asili ya wanyama. Sasa kwa kufanya uongezaji wa virutubishi kwenye vyakula, tunajaribu kuhakikisha kwamba watu wote wanapata vyakula ambavyo kweli vinaweza kufanya miili yao iwe na afya bora. Na kwenye swala hili la urutubishaji wa vyakula, tunaangalia vile vyakula ambavyo kila mtu anaweza akakipata. Ukiangalia kwa mfano unga wa mahindi, mafuta ya kula, chumvi, unga wa ngano, unakuta kila mtu anatumia hivyo vyakula. Kwa hiyo kama tutaweza kuhakikisha kwamba chakula chochote kinachotokana na unga wa mahindi au unga wa ngano au mafuta na chumvi vimeongezewa hivyo virutubishi, basi tuna uhakika kila mtu atafikiwa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wale watu wote wa hali ya chini ambao kweli wao hawana uwezo wa kupata hizi mboga mboga, matunda, vyakula vya asili ya wanyama kila siku, basi wanapata hivi vyakula ambavyo vimeongezwa virutubishi ambavyo vinaweza kuwapatia vitamini na madini ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya afya zao. Kwa hiyo swala la lishe linahitaji pia ubunifu. Ili haya yote yatokee, lazima kuwepo na ubunifu wa kitaalamu ambao unawezesha mikakati hii iweze kufanikiwa. Na tumewapata vijana wa Kitanzania ambao wanaweza kubuni njia mbalimbali za kufanya upatikanaji wa chakula kilichoongezwa virutubishi kiweze kupatikana katika jamii kwa uharaka zaidi, lakini kuwafikia watu wengi zaidi.